Kumshukuru sana Mheshimiwa Meya kwa ushirikiano mkubwa kabisa ambao anautoa na Mheshimiwa mwenyekiti wa timu katika kufanikisha maandalizi ya timu yetu ya Pamba kwenda mbele zaidi. Kama ambavyo Mheshimiwa Meya alisema, kazi yangu mimi kama mlezi nilishaimaliza ya kuhakikisha kwamba Pamba imerejea Premier, lakini niko pembeni kuangalia kinachofanyika. Pale ninapoona kinachofanyika si sawa sawa, huwa nawaita, nazungumza nao, tunakubaliana hili sawa, hili sio sawa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu bado wanaendelea kunipa fursa ya kuwashauri mambo mbalimbali. Lakini pia niseme katika vikao vyetu vyote tunavyovikaa hawajawahi kuniacha pembeni. Kwa hiyo kila kikao ambacho tunakaa tumekuwa pamoja, na kama mlezi ninajua hatua kwa hatua, na hatua ambazo ninafikiri sio sawasawa nawaambia hii katafakarini upya, njooni tujadili upya. Kwa hiyo hata hatua ya uteuzi wa kocha walinishirikisha kikamilifu, na tulikuwa na mjadala mpana juu ya aina gani wa kocha aweze kuajiriwa na Pamba Jiji. Orodha ya makocha wengi ililetwa, tukatafakari, tukaingia kwa kina, lakini hatimaye tukasema benchi la ufundi ni kitu muhimu sana na ndio msingi wa timu yenyewe. Kwa hiyo tukaja na uamuzi kwamba kocha Goran anaweza mazingira ya Kitanzania, amekaa mazingira ya timu ndogo ndogo kama yetu, amekaa timu kubwa kubwa, lakini pia ye mwenyewe alikuwa mcheza mpira katika level kubwa, kwa hiyo mpira anaufahamu. Lakini pamoja na hayo pia tumejadili baada ya kocha kuja, kocha na kama siku 4 hapa tumekaa naye kujua falsafa ya timu anayoitaka ni ipi kabla hatujaingia kwenye mambo ya kusajili. Na yeye ametueleza, na yeye atapata nafasi atasema, lakini aina ya wachezaji anaotamani kuwa nao, tabia za wachezaji anaotamani kuwa nao, lakini pia fahamu kwamba timu imejipanga vizuri. Ninaona mipango ndani ya timu. Lakini kama mlezi nimetoa ushauri kwa jiji la Mwanza. Yako baadhi ya mambo ni lazima tukubali kuyafanya na mengine tukubali kuyaacha. Timu hii ni timu ya jiji, lakini pia jiji hawana watu. Watu wako huko mitaani. Kwa hiyo ni lazima watu hao washirikishwe kwenye timu. Kwa hivyo wiki ijayo tuna kikao cha kuteua bodi ya timu. Na bodi ya timu tumekubaliana kuna baadhi wanaingia kwa wanyadhifa zao, lakini kuna wengine watateuliwa kutoka huko nje ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tumekubaliana, wadau mbalimbali ambao wana jitihada za kuisaidia Pamba wawemo ndani ya bodi. Na tulitoa fursa kwa mjumbe mmoja pia kutoka Pamba Veterani aweze kuwa mwakilishi wa Pamba Veterani kwenye bodi. Lakini pia wadau wengine, chama cha soka cha mkoa na chenyewe watupe mtu ambaye atakuwa mwakilishi wa shughuli za chama kwenye bodi ya Pamba. Kwa hiyo ni timu ambayo itakuwa na bodi, itakuwa na composition ya wadau tofauti tofauti, sio tu wale wanaotoka jiji la Mwanza. Pia aina ya msaidizi ambaye anatamani kuwa naye.